Tanga. Baadhi ya wakazi wa Ngorongoro mkoani Arusha wamesema wameamua kuhama kwa hiari kuondoka katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro ili eneo hilo lisipoteze uhalisia na umaarufu wake. Wakizungumza wakati wa kuaga kundi la sita la wakazi wa Ngorongoro wanaohama kwa hiari, wamesema shughuli za kibinadamu zinaweza kusababisha athari zaidi za uhifadhi pamoja na wao kushindwa kujiendeleza kutokana na sheria na taratibu zinazosimamia eneo hilo la hifadhi. Tusikie zaidi kutoka kwake Anna Kwambaza.
Kundi la sita la wakazi wa Ngorongoro wakiwa tayari kuanza safari kuelekea Msomera ili kupisha ustawi wa hifadhi ya Ngorongoro. Wakazi hawa wanasema wameelewa umuhimu wa uhifadhi, hivyo kuamua kwa hiari yao kuhamishia makazi nje ya hifadhi ya Ngorongoro.
Ndio maana sisi tumekubali kuhama ili wanyama wapate nafasi, kwa sababu tunaposongana pale wanaoathirika sana ni wanyama, kwa sababu hawana mchungaji. Ng'ombe wana wachungaji ni wanaochunga, kwa hivyo wanyama wanapata shida ya kusogeshwa.
Nataka ni wakane watu wanaoongea kule pembezoni ambao wengine sio wenyeji wa Ngorongoro, kwamba hao watu wanajitia kwamba wanahama kwa hiari, kuna ulazima serikali wanaweka kwa chini chini. Hiyo jambo halipo.
Nampongeza kutoa ruhusa hii ya kuweza sisi kujiandikisha kwa hiari yetu kutoka kwenye eneo la hifadhi la Ngorongoro bila migogoro ya aina yoyote kwenda Somela kwa kuanza maisha mapya. Kwa hiyo tunampongeza mama yetu, ametutendea haki kama mama, hamna kama mama.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Raymond Mangwala amesema wananchi hawa wanaondoka wakiwa wamehesabiwa kupitia zoezi la sensa linaloendelea hivi sasa nchi nzima.
Walioweza kufanikiwa kwenda kuhesabiwa Tanga ni ile ruti iliyopita ambayo walikuwa bado, lakini kwa sasa hivi wanaokwenda wote watakuwa tayari wameshahesabiwa wilaya ya Ngorongoro. Kwa hiyo kule wanaenda kuanza maisha mapya tukiwa tumesha wahesabu. Kwa hiyo ninawahakikishia tu mpaka kufika wiki ijayo tunapeleka ruti ijayo, hakuna mtu ambaye atakuwa hajahesabiwa, wote watakuwa wamehesabiwa, na kwa sababu tumeshajipanga.
Akizungumza na wananchi hawa, waziri wa maliasili na utalii Dr. Pindi Chana amesema serikali inaendelea na maboresho ya miundombinu na huduma za kijamii katika eneo la kijiji cha Msomera na kutoa wito kwa wakazi wengine wa Ngorongoro kufanya maamuzi.
Mtapata nyumba bora, za bati nzuri, mambo ambayo Ngorongoro kwa mujibu wa sheria za uhifadhi yalikuwa hayaruhusiwi. Lakini pia watoto wetu na vijana wetu watapata fursa nzuri kabisa ya kwenda shule za msingi, miundombinu ipo, shule za sekondari na miundombinu mingine inaendelea.
Mpango wa wakazi wa Ngorongoro kuondoka kwa hiari katika eneo hilo ulianza kutekelezwa rasmi mwezi Juni mwaka huu, ambapo katika awamu hii ya sita kaya 27 zenye watu 143 na mifugo 718 zimeondoka kwenda kuanza maisha mapya katika eneo la Msomera na maeneo mengine. Kutoka Ngorongoro, Anna Kwambaza wa TBC.